Dress code. Girl, you killing that. Dress code. Girl, your body fit for the.
Kuna uwezekano mkubwa sana Willy Paul aweze kumshirikisha Otile Brown kwenye wimbo yake mpya ambayo inaitwa Dress Code. So Willy Paul aliweza kurelease wimbo karibu wiki 2 ambayo imepita ambayo inaitwa Dress Code, na ni wimbo ambayo imepokelewa na makubwa zaidi. Tumejua kwamba the more time ilikuwa inasonga, the more watu walikuwa hawasikizi nyimbo za Willy Paul. In short, mapokezi ya nyimbo zake zilikuwa zimedrop kabisa despite yeye kuwa na more than a million subscribers on YouTube, lakini watu wengi hawakuwa wanasikiza ngoma zake of late. Lakini wimbo yake ya Dress Code ambayo aliweza kutoa hivi karibuni imewagusa watu wengi na ikawa na mapokezi kubwa zaidi, na ni wimbo ambayo kuna uwezekano iende international kulingana na utaalamu ya kizungu ambaye ameweza kutumia kwenye hiyo wimbo. So sasa hivi tumeona Willy Paul pamoja na Otile Brown kwenye studio wakiwa wana vibe pale wakitengeneza wimbo na kadhalika. So watu wengi wamesema kwamba kuna uwezekano mkubwa Willy Paul aweze kumshirikisha Otile Brown kwenye collab, kwenye remix ya Dress Code ambaye aliweza kuirelease majuzi, because tumemuona Willy Paul ameweza kumtag Otile Brown kwenye hiyo wimbo na akaweza kupost picha yake wakiwa pamoja na akaweka wimbo ikiwa inalia pale kwenye mitandao ya kijamii. So sasa hivi tuna expect kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba Otile Brown pamoja na Willy Paul waweze kutoa collaboration ya remix ya Willy Paul ambayo ni Dress Code, na kuna uwezekano mkubwa sana hii wimbo wakienda waifanyie remix iwe wimbo ya international, because tunajua hao wasanii wawili ni wasanii ambao tu kutokea Kenya wamefanikiwa kutoa wimbo ya international, okay? Tunajua kwamba Dusuma iliweza kutolewa na Otile Brown na ni wimbo ambayo ilienda kimataifa zaidi, ilifanyiwa challenge mpaka kule United States, mpaka nchi nyingi outside Africa na kadhalika. Na tunajua Willy Paul aliweza kutoa wimbo ambayo inaitwa I Do ambayo ilifanya vizuri dunia nzima, ilikuwa inafanyiwa kwa maharusi za international na kawaida na zinginezo. So ni wasanii ambao wamefanya nyimbo ambazo ni international wote, na ni wasanii ambao wameweza kudevelop kimziki. Subscribers wao ni more than a million subscribers kila mtu, na mistari yao kiukweli ukiangalia ni mistari ambayo imeenda shule. Another similarity ambayo hao wasanii wawili wako nayo ni kwamba wote ni wasanii ambao ni maadui wake Diamond Platnumz, okay? So tunajua Diamond Platnumz, yes, ako na maadui huko Tanzania kwao, ako na maadui hapa Afrika nzima, ako na maadui kila mahali, lakini nchini Kenya kama kuna mtu ni adui ya Diamond Platnumz kweli kweli, mmoja wao ni Willy Paul, hadi wamewahi pigana physically kwenye show na kadhalika. Otile Brown naye tunajua ni adui ya Diamond Platnumz because amewahi kuja akaweza kumbasha Diamond Platnumz kwenye interview na akasema Diamond Platnumz astahili kuitwa international artist, na yeye ndiye akajitwika hiyo gharama ya kuwa international artist na akaweza kujipa hiyo cheo na hadi akaweza kutoa wimbo ambaye inaitwa A King of the East, kumaanisha hiyo ndio king hapa East. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu Willy Paul, maoni yako kuhusu Otile Brown. Je, wanaenda kutoa wimbo ambaye inaenda kuwa hit mwaka huu? Kwa sababu tunajua so far msanii tu ambaye ameweza kutoa wimbo ambaye imekuwa hit Kenya nzima so far tangu mwaka ianze ni BIEN ambaye aliweza kutoa wimbo ambao inaitwa Finally, ambaye aliweza kumshirikisha Ali Kiba kutokea kule Tanzania. So hatujui kama hii wimbo yao wakitoa inaweza ikavunja record ya Finally ama haiendi kuvunja hiyo record. Sijui maoni yako ni yapi, niachie kwenye uwanja wa comment section, na kama ni mara yako ya kwanza tafadhali ni support kwenye kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Be blessed. Ya kwanza.